Ndugu mtazamaji wa Citizen, mahakama nchini Mali imekataa ombi la kuwaachilia kwa dhamana wafanyakazi wanne wa kampuni ya Barrick Mining Corporation ambao wamekuwa kizuizini tangu mwaka 2024 wakikabiliwa na tuhuma za utakatishaji fedha na ufadhili wa ugaidi nchini Mali. Wakili wa kampuni hiyo Alifa Habibu Kone amethibitisha taarifa hiyo kwa shirika la habari la kimataifa Reuters akisema kwamba Jaji Samba Sarr alitupilia mbali ombi hilo akilitaja kuwa halina msingi. Kampuni ya Barrick ambayo ni moja ya wazalishaji wakubwa wa dhahabu duniani na yenye makao makuu nchini Canada imekanusha tuhuma hizo na kueleza kuwa ni za kisiasa na zisizo na ushahidi. Kampuni hiyo tayari imekata rufaa dhidi ya kile inachokiita kuzuiliwa kiholela kwa wafanyikazi wake, huku ikisisitiza kuwa hatua hiyo ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Mvutano kati ya serikali ya kijeshi ya Mali na kampuni ya Barrick umeongezeka kufuatia mgogoro kuhusu malipo ya kodi na mrabaha wa madini. Mwezi Novemba mwaka 2024, maafisa wanne wa ndani wa kampuni hiyo walikamatwa na hati ya kukamatwa kutolewa dhidi ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo maarufu kama Mark Bristow. Hali ilizidi kuwa mbaya baada ya mazungumzo kati ya pande hizo mbili kuvunjika, serikali ikitaka malipo ya mkupuo ya zaidi ya faranga za Mali bilioni 125 sawa na dola za Kimarekani milioni 178, fedha zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 400 za Kitanzania, huku Barrick ikipendekeza mpango wa kulipwa kwa awamu. Mwezi uliopita, serikali ya Mali ilichukua udhibiti wa muda wa machimbo ya Loulo-Gounkoto yaliyoko magharibi mwa nchi hiyo kwa kuamuru yasimamiwe na msimamizi maalum aliyechaguliwa na serikali kwa kipindi cha miezi 6. Barrick ililaani hatua hiyo ikiitaja kuwa batili na ya kukiuka makubaliano ya kimkataba na tayari imefungua kesi dhidi ya Mali katika mahakama ya usuluhishi ya Benki ya Dunia. Kwa mujibu wa taarifa ya Bloomberg, serikali ya Mali hivi karibuni ilikamata tani moja ya dhahabu kutoka katika mgodi huo, ambapo msimamizi aliyeteuliwa anatarajiwa kuuza dhahabu hiyo ili kugharamia uendeshaji wa shughuli katika eneo hilo. Machimbo ya Loulo-Gounkoto yanamilikiwa kwa asilimia 80 na Barrick, huku serikali ya Mali ikiwa na hisa ya asilimia 20 tu. Hata hivyo, mnamo mwaka 2023 Mali ilipitisha sheria mpya ya madini inayoruhusu serikali kuchukua hadi asilimia 30 ya umiliki katika miradi mipya ya uchimbaji, hatua inayolenga kuongeza mapato ya taifa katika sekta ya madini. Katika juhudi hizo, waziri wa uchumi na fedha wa Mali Ali Hussein Sanou mwezi Juni alitangaza makubaliano mapya na kampuni ya Kirusi ya Adran Group ya kujenga kiwanda cha kusafisha dhahabu ambacho asilimia 62 ya umiliki wake utakuwa serikali ya Mali. Lengo la mpango huo ni kuongeza mapato ya taifa kutoka sekta ya madini ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Mvutano kati ya Mali na kampuni ya Barrick Mining unaashiria mabadiliko makubwa ya msimamo wa serikali ya kijeshi ya Bamako dhidi ya mashirika ya kimataifa ya madini, hasa kutoka mataifa ya Magharibi. Kukamatwa kwa wafanyakazi, kutaifishwa kwa dhahabu na kubadilishwa kwa usimamizi wa machimbo ni sehemu za juhudi ya serikali hiyo kujinasua kutoka utegemezi wa wawekezaji wa kigeni na kurejesha udhibiti wa rasilimali za taifa katika mikono ya Mali, huku sheria mpya za madini zikiongeza umiliki wa serikali katika miradi ya dhahabu. Ushirikiano na mataifa kama Urusi unazidi kuonyesha mwelekeo mpya wa kiuchumi na kisiasa kwa taifa hilo la Afrika Magharibi. Hatua hizi, hata hivyo, zinaibua wasiwasi kuhusu mazingira ya uwekezaji nchini Mali na mustakabali wa makampuni ya kimataifa katika sekta ya madini barani Afrika. Wakati Barrick ikitafuta usuluhishi wa kimataifa, macho ya dunia sasa yameelekezwa kwa Mali, taifa ambalo linaonekana kuwapa wageni wa dhahabu masharti mapya ya kuendesha shughuli nchini Mali. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kufuatilia makala zetu mbalimbali pamoja na taarifa mbalimbali kutoka pande mbali za dunia, huku ukitoa maoni yako katika ukurasa wetu wa comment section.